Hizi security imekuwa poa, kwanza security siku hizi iko chini. Kama mtaki kushika vijana, ni serikali yenyewe ndio mnaachilia vijana ndio wanafanya hivi. Kijana akipelekwa polisi hakuna huduma yenye mnaweza fanya kijana afungwe hata for life ama hata wachie mob ifanye mambo yake. Mimi niko na uchungu sana, nimepoteza ndugu, nimepoteza rafiki, nimepoteza mwanabiashara mwenzangu. Hiyo tegemeo, saizi familia walikuwa tegemeo kutoka kwao. Nimepoteza mtu, niko na uchungu sana, niko na uchungu sana. Serikali yetu tuangalie security, tuangalie tafadhali security. Security yetu iko chini sana. Kitu moja tu ningewaeleza, saizi ni mtu wa pili. Iko ndugu yetu mwingine bado ako hospitali. Saizi amepelekwa Garissa kwa mama yake. Hii msiba ya pili inatuapenia. Ndio tunapoteza mtu wetu wa nguvu. Saizi niambie serikali, hakuna vile hata mnaweza tusaidia saizi. Tumepoteza ndugu, tumepoteza rafiki, tumepoteza mtu wa maana sana hii dunia. Tunaomba tu security iwe, mng'ang'ane tu kwa security.
Sisi tuko na uchungu sana kwa kupoteza wenzetu. Sababu yake maanake huku bondeni kuna vijana wanajiita confirm, wanashinda wanaua watu bila sababu, wanadunga watu visu bila sababu. Tuna complain because ya nini insecurity. Wakitolewa wanaenda tena wakishikwa wanaenda wanatolewa na wakubwa. Hatujajua ni wakubwa gani hao wakubwa wanasaidia wa Kenya ama tena inakuwa ni wana encourage uwizi na uuaji. Hiyo sasa ndio inatushangaza. Na wanategemea tena tuwapigie kura.